Hapana, unajua, ngoja nikwambie Peter, hakuna mchezo wa Simba na Yanga ambao unaweza ukachezwa mimi sijui matokeo, labda nikikataa kusema tu, haupo, na wana Simba wanajua, na ni vizuri tugombane, kwa sababu mimi nikiongea ukweli Watanzania hawataki.
Hapo ndo tunapogombanaga mimi na wewe. Kwa sababu ngoja kwanza. Hapo sasa achana na Watanzania. Zungumza na watu wa Sports Center.
Sasa mimi Tanzania si ndo kwetu?
Achana na kuzungumza, mimi hapo tunagombana, wewe unakuja kunipa vitu ambavyo tayari vimeshatokea. Nataka useme kabla haijatokea.
Kwani ngoja nasema kabla, hiyo ndio inaniletea matatizo. Mimi sijawahi kusema kabla na ikawa kinyume na nilivyosema, haijawahi kutokea.
Kwa hiyo ulikuwa unajua matokeo ya Jumanne kwamba Simba anafungwa.
Ndio.
Ulikuwa unajulia wapi?
Kwani hizo dabi nyingine nazosema nakuwa najulia wapi? Ni karama amenipa Mungu.
Ulivyojua kama mtafungwa, nini ulikifanya ili usaidie timu yako?
Kwa sababu nasema hivi, sikiliza bwana, kuna maneno nikisema we hutaki kukubali.
Na siwezi kukubali kwa sababu unafanya nisikubali. Yaani wewe ndio unanifanya mimi nisikubali.
Nikiwatahadharisha mimi naonekana mbaya.
Ni bora uonekane mbaya ukiwatahadharisha watu.
Sasa watu gani? Sasa afadhali hapana.
Huwezi kukubali, unafikiria yani umepata taarifa kuna nyumba fulani itaungua na taarifa hiyo unayo. Unasema ngoja acha niwaache niwakomoe.
Nimeshawaambia mara kadhaa, ngoja, nimeshawaambia mara kadhaa wananihusisha na aliyechoma.
Wafie ndani humo.
Kuna faida ya kuwaambia tena?
Wanakuhusisha.
Na aliyechoma. Sasa kuna faida ya kuwaambia?
Kwa hiyo matokeo ya Simba kufungwa ulikuwa unayajua.
Sasa nitarudia mara ngapi?
Narudia tena. Lakini idadi ya magoli mangapi ndio ulikuwa hujui?
Labda niongee Kiingereza. Kikwenu ni nini? Kikwenu ni kitu
Kiha.
ndalimenya. No mchezo utalachezwa. Anacheka sasa. Unajua problem
Ndio.
kubwa ya Watanzania ni kupenda, wanafarijika sana na uongo.
Sasa usizungumzie Watanzania wote, sio Watanzania.
What, almost kwenye
Zungumza na mashabiki wa Simba Sports.
si ndio Watanzania hapa siko kwenye michezo wote, hata Yanga na Simba
Sasa usijumuishe wote kwa sababu no. Sio wote wanaopenda Yanga na Simba.
nasema Watanzania, si ndio maana nimejumuisha Watanzania. Kwani Yanga nao si waongo waongo tu kama Simba? Yanga anamfunga Simba mara sita, si ndio? Kwenye dabi. Akienda kimataifa naishia kwa msuguli. Si uoneshe ubora sasa kule. Ubora unakuwa kwa Simba peke yake. Unajua kuna vitu vinachekesha.
Sasa tuje hapo kwenye mchezo wenyewe. Wewe unasema ulijua. Ulijua kama
Sasa tusiende huko, twende kwenye uchambuzi. Hiyo kujua mimi ni kawaida yangu, na wana Simba wanajua na wana Yanga wanajua.
Ndio uchambuzi wenyewe huu.
Sio mara ya kwanza.
Huu ndio uchambuzi wenyewe kwa sababu kama mpira unajulikana na lilijulikana kama watafungwa, si ndio? Au watapoteza.
Nani? Wewe ulijua?
Mimi sikujua, najuaje sasa?
Mimi nilijua.
Mimi sikujua sababu hiyo karama umesema ni vitu vya karama. Mimi karama hiyo sina.
Sasa tusijadili karama yangu, tujadili Simba na Yanga.
Sasa karama yako inaisaidia vipi timu na unasema una mapenzi nayo?
Nimekwisha kujibu, ila wewe huelewi. Nimekwisha kujibu hivi, nikiwaambia Simba wananihusisha na Uyanga.
Yaani vile ambavyo mimi sielewi.
Sasa mimi nawaambia hivi na wewe nakwambia. Mimi nimeongoza Simba miaka 4 yote, Simba bingwa. Yanga anaweza kuifanya Simba ikawa miaka 4 bingwa. Halafu hawa hawana miaka 4 yote wamefungwa ndio Simba. Unajua kuna logic nyingine unajaribu kumwangalia huyu kweli ana akili sasa. Ni kipi rahisi kuifungisha Simba ukiwa kiongozi au ukiwa nje?
Ukiwa kiongozi.
Yes, mbona nimechukua ubingwa miaka 4 nikiwa kiongozi.
Huyu aliyekuambia wewe ni Yanga ni nani? Kwa sababu huyu alikuumiza sana.
Na wewe ngoja kwambie.
Huyu alikuumiza sana.
Hapana, hata wewe unachoongea ndio hicho.
Hapana.
Ila huniambii moja kwa moja.
Mawazo yangu usiyatungie sheria.
Nimekwambia hivi, mimi na karama.
Mawazo yangu usiyatungie sheria.
Kuhani Musa ana karama, yuko temboni anakiona kitu kilichoko mvunguni kwangu Mbagala.
Ndio.
Sasa hiyo ni karama ya Mungu. Mimi nina karama na sio mara moja. Nimewahi kusema mara chungu nzima. Kuna mtu pale amepiga simu, nilikuwa Radio Free Africa, anasema Kaduguda ni mtu mzuri sana, lakini anaposema Simba inafungwa na Yanga ndio anatupotukwaza. Umeona? Yeye anataka niseme Yanga inafungwa na Simba, lakini mimi naona Simba inafungwa. Kwa mfano, mtu anakuambia hivi, ili ufike Kigoma unaweza ukapanda ndege, si ndio? Unaweza ukapanda treni na unaweza kwenda kwa njia ya barabara. Lakini ukienda kwa barabara hufiki salama. Sasa huyo ni mtu ni mbaya?
Sio mbaya.
Lakini wewe unaenda kwa barabara, uliambiwa hufiki salama.
Unaita ukaidi.
Unaita ukaidi alafu unamlaumu yule mtu. Mtu akikwambia unafungwa Mwanza, maana yake anakutayarisha
ujiandae.
Ujiandae. Kumbe nafungwa.
Lakini kwenye hii dabi uliwaambia kama watafungwa.
Nimesema sisemi, mbona rudia yale yale?
Kwa sababu gani
Ukiwaambia wanakulaumu. Hakuna haja ya kuwaambia watu wanaokulaumu. Ukiwaambia ukweli.
Ni mashabiki wanaokulaumu au wa viongozi?
Wote tu.
Mimi nafikiri tufanye suluhisho.
Suluhisho lipi sasa?
Sisi sasa kama Sport Center.
Suluhisho la nini?
Nisikilize basi.
Hii tunajadili mada, sio mada ya kwako wewe.
Kwani kijana hawezi kumshauri mtu aliyemshinda uwezo, aliyemshinda maarifa, Kwa mfano hili jambo la dabi.
Inategemea kwenye jambo gani?
Mimi nikisiwezi kukushauri.
Unaweza kunishauri alafu na mimi na hiari ya kukubali au kukataa.
Kwa hiyo unataka ukubali au ukatae?
Nishauri kwanza nisikie.
Ushauri wangu uko hivi. Tunataka tuone ushindani wa dabi.
Uone?
Ushindani wa dabi. Yaani huwezi kufungwa mara sita.
Sasa mimi nahusika nini?
Hatuoni Si wewe unaona?
Sasa mimi nahusika nini? Kwa sababu Yanga wakati mimi ni mwenyekiti wa klabu hii ya Simba hajawahi kunifunga hata mara mbili mfululizo.
Lakini amekufunga.
Akinipiga na mimi nampiga. Wana Simba hawakasiriki, hawakerwi kufungwa na Yanga. Mbona naongea hapa kila siku? Hakuna mwana Simba yoyote anakerwa kufungwa na Yanga. Anakerwa kufungwa mfululizo. Unafungwaje na Yanga mara sita? Au 3 4 5 6.
1 2 3 4 5 6.
Aha.
Na ya saba inakuja.
Na hakuna mwana Simba anaweza kufurahia hicho kitu.
Hii inaweza kufika mara 10 Kaduguda.
Sijui. Lakini hapa nilipoona mimi ni sita. Sasa najiuliza unafungwaje?
6 toa 10 toa 6 ni ngapi? 10 toa 6 ni 4, si ndio?
Sasa hiyo hesabu ya kina nani bana? Hata sefu imeshaipita hiyo.
10 toa 6 si ni 4? Maana kwenye msimu huu kwenye ligi kuna mechi mbili za home and away.
Mimi sitaki kuamini kwamba Yanga anaweza kumfunga Simba mara 10 mfululizo. Kwa sababu Simba ni binadamu. Nao wanafikiri.
Wewe unaamini nini zaidi kwenye dabi? Kwa sababu unasema kwamba huamini Simba kufungwa mara 6. Sio kwamba Yanga ni bora.
Sisema sifurahii, sikusema Kwa sababu hata usipoamini si imeshatokea.
hufurahii, yes.
Usigeuze lugha. Mimi niko vizuri sana kwenye maneno yangu. Hakuna mwana Simba anafurahia Yanga kumfunga Simba mara 6. Na